Naam, karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa kunako channel hii ya Bio Media, mimi pamoja na wewe ambaye unanitazama kwa wakati huu. Mimi ni Official Rose D kwenye 1 na 2 kuhakikisha kwamba unahabarika, unazipata zile taarifa zote ambazo zimetufikia kama Bio Media. Bana, leo Rose D kuna taarifa ambayo mwanadada Mange ametoboa siri, Diamond anaibomoa mwenyewe Wasafi. Zuchu na mama yake ni washirikina, simpendi huyu king'ang'a. Basi tu. Bana, hii ni moja kati ya story ambayo kiukweli imekuwa gumzo sana mitandaoni kwa sasa. Hii ni siri ambayo Mange Kimambi ameitoboa kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo, na ni kuhusu sakata zima la mwanadada Zuchu pamoja na Diamond. Kwa mujibu wa Mange, anasema kuwa Diamond akiendelea kumpa kipaumbele mwanadada Zuchu pale Wasafi, basi sio muda Wasafi itaenda kupotea. Kauli hiyo bwana ya Mange imetokana na nini? Ni kile ambacho mama mzazi wa mwanadada Zuchu, Bibi Khadija Kopa, hapa tukimzungumzia siku za nyuma bwana, niwakumbushe tu ambacho alikisema mama yake Zuchu, tena alimjibu mama yake Diamond Platnumz. Ni baada ya maneno kuwa mengi sana kwamba Zuchu anaforce mapenzi sijui kwa Diamond au anaforce kuolewa na mambo kibao ambayo yaliendelea mpaka kufikia hatua watu wakasema kuwa maisha ya Zuchu yanamtegemea sana uwepo wa Diamond. Endapo kama Diamond atamfukuza Zuchu Wasafi, basi Zuchu ataishi maisha magumu sana. Lakini pia mama yake Zuchu alisema kuwa Zuchu anaweza kuishi bila Diamond Platnumz. Pia Zuchu mwenyewe alizaliwa amemkuta mama yake ni star, kwa hiyo sio limbukeni wa umaarufu. Mwanae pia sio limbukeni wa wanaume, maana alishawahi kuwa na mahusiano kabla ya huyo Diamond Platnumz. Na mama yake Zuchu pia alisema kuwa endapo Zuchu akaondoka pale Wasafi, basi hasa hiyo rekodi ya lebo ya Diamond Platnumz kwa maana ya WCB lazima itakufa, maana kwa sasa WCB iko kwenye mabega ya Zuchu, na wakiendelea kumsema vibaya mwanae ataenda kutoa kazi pale Wasafi, maana yeye ndo aliyempeleka pale Wasafi mwanadada Zuchu kumwombea kwa Diamond. Sasa hiyo ndo kauli ambayo aliweza kuongea mama yake Zuchu, tunamzungumzia Bi Khadija Kopa, kuweza kuwajibu mashabiki mbalimbali pamoja na mama yake Diamond Platnumz, Bi Sandra aka Mama Dangote. Sasa bwana, baada ya kuzungumza hayo leo mwanadada Mange amekuja na mapya mtandaoni kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo, na ameweza kutoboa siri kwa kuandika ujumbe huu. So na mimi kwa faida ya kwako mtazamaji wangu, nina nukuu. Ameandika, huu ni ushauri kwa Diamond Platnumz. Kama ataendelea kumganda king'ang'a, basi niwaambie tu ukweli kuwa Wasafi sio muda itaenda kufa, maana Zuchu na mama yake ni washirikina. Na hili nimekuwa nikilizungumzia muda mrefu toka Zuchu ameingia Wasafi mwaka 2019. Mipango ya Zuchu na mama yake ni kuiangusha Wasafi, kwa maana mwanae awe na jina kubwa kupitia Diamond Platnumz, na ndio maana Zuchu kila atakachofanyiwa na Diamond anavumilia, maana anaamini kuwa lengo lake bado halijatimia. Hakuna mwanamke mwenye roho kama alionayo king'ang'a kiukweli. Yaani mwanaume akuchiti huku unaona, alafu bado unaendelea kuwa naye. Wanawake ni watu wepesi sana kukata tamaa kwa wanaume wao pale ambako wanachiti, lakini kwa Zuchu imekuwa kama haoni kwa Diamond ana lake, na Diamond asipo jua ama asiposhtuka mapema, basi mtakuja kuniambia Wasafi itakavyokufa na hamtaamini. Bana, kwani mambo yamekaaje jamani? Huyu ni mwanadada Mange Kimambi all the from Marekani, mdada mmoja hivi mtata sana ambaye bifu lake na Zuchu lakini pia Diamond Platnumz liko juu sana, na sijui litaisha lini. Pengine tusubiri kuona litaisha lini, pengine liweza kuisha pale ambako ataona Zuchu ameondoka kwenye maisha ya Diamond kama ambavyo ni mategemeo yake. So hiki ndicho ambacho amekuja nacho kwenye page yake ya Mange Kimambi hapo, na kuandika ujumbe mzito sana kuhusiana na lebo ya WCB kuweza kufa endapo tu Diamond ataendelea kumshikilia mwanadada Zuchu na kumfanya kipaumbele na kuendelea kumpa kipaumbele pale WCB, kwa maana ya kwamba wakati kumbe Zuchu anaingia pale na mama yake walikuwa na malengo yao. Ndio maana anavumilia matukio yote kwa sababu anajua kile ambacho kimempeleka pale bado hakijatimia. Jamani, haya ni kweli Zuchu wana malengo yao pale WCB, yeye pamoja na mama yake Ama Mange tu ni cheki zake na mwanadada Zuchu, lakini pia hataki kuona anakuwa na uhusiano wowote ule na Diamond Platnumz? Kwani si unaruhusiwa kumpenda mtu ukavumilia hata kama anakuchiti ukavumilia? Si unaruhusiwa? Au wewe unaniambiaje mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Bio Media? Niko hapa kwa ajili ya kuona ujumbe wako, wewe una lipi la kuzungumza? Hicho ndicho ambacho amekiandika mwanadada Mange kama ambavyo nimenukuu, na ninatamani kuona maoni yako kuhusu hili. Unaamini kweli Zuchu anamloga Diamond? Na je, unaamini Wasafi itakufa kwa hili ambalo Mange ameliandika? Drop comment yako chini hapo, alafu mimi nitakuwa naipitia, nitakuwa naona ewe mwanafamilia, mtazamaji wangu, mfuatiliaji wangu, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili. Taarifa ni nyingi kweli kweli, na tutakuwa tunakusogezea update kila wakati pale ambako tutakuwa taarifa zinatufikia kama Bio Media. Tunajali sana uwepo wako, cha msingi ni wewe kusubscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale ambako tutakuwa tumeziachilia na kuziweka kwenye channel yetu ya Bio Media. Subscribe hapa YouTube, lakini pia Instagram, TikTok pamoja na Facebook tunapatikana uzuri. Taarifa ni nyingi mbalimbali, endelea kutufuatilia huko kunako mitandao mingine, bila kusahau kucomment, kushare, kulike. Utakuwa umefanya jambo ambalo litakuwa la msingi zaidi, linapendeza, lakini pia linavutia, litakuwa na faida kwako wewe ambaye unanitazama na unatamani kupata taarifa nyingi kwa wakati na pamoja na update zake. Utakuwa uko sehemu sahihi sana. Bye bye, mpaka wakati mwingine.